Accordingly.
Na serikali imewaachilia huru zaidi ya wafungwa 14,000 kama njia moja ya kukabiliana na ongezeko la visa vya virusi vya korona. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa anayeshughulikia magereza Zainab Hussein amesema kuwa juhudi kabambe zimewekwa kukabiliana na maambukizi ya korona. Mkuu wa magereza Wycliffe Ogalo amesema tahadhari zimechukuliwa katika magereza yote nchini.
Throughout. Mimi ndio Commissioner General wenyu weekly.
We have a very robust testing program, and when they are ready and when they are finished their quarantine period, they're then released back into the prison population. We are working hand in hand with the Ministry of Health. For the last 1 year or one and a half, or say 1 year and 4 months, we have been collaborating with the Ministry of Health. They have been supplying us with protective equipment. They have been helping us and training our staff in carrying out COVID-19 tests.
We have put in protocols in place, and we've offered supporting items like the face mask, where possible, sanitizers, enhanced on use of water, clean water, washing hands, and the prisoners themselves also are accountable for themselves. They know and they are sensitized that your health starts with you.
Gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya amesema kuwa